Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV na ukurasa wa Tiba Facts kule Facebook. Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa, na leo bwana tutajifundisha maajabu na siri zinazopatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, lakini katika mada itakayozungumzia siri ya kupata utajiri kwa kutumia suratu Yasini. Siri ya kupata utajiri kwa kutumia suratu Yasini, tena ni utajiri wa haraka. Sasa unaweza ukasema hii imekaaje? Hii imekaaje kwamba unasomaje hiyo sura upate utajiri? Kiukweli zipo njia nyingi sana za kusoma Qur'an na ukapata mali au utajiri. Sasa tunapozungumzia utajiri, utajiri umegawanyika kwenye vitu vingi. Si tu utajiri wa mali kama tunavyokuwa tunaamini ukiwa tajiri au ili uitwe tajiri lazima uwe na utajiri wa mali. Hapana. Utajiri uko aina nyingi. Kuna utajiri wa mali kama tulivyozoea kuelewa hivyo. Kuna utajiri wa afya. Afya jamani, ni utajiri wa kwanza. Yaani bila afya kila kitu unachokifanya na unachotamani kukifanya hakitoweza kufanikiwa. Kwa afya ndio utajiri wa kwanza. Japo mali imetuzubaisha tukaiona yenyewe ndio ya kwanza, lakini utajiri wa afya ni muhimu kweli. Kama mwaka mzima umepinduka hujawahi kulazwa hospitalini, basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Wapo watu sasa hivi wanaugulia maumivu makali sana katika mahospitali mbalimbali, wengine wakibadilishwa kutoka hospitali hii kwenda hospitali ile, kupewa rufaa na gharama zikitumika nyingi kweli, na hawajiwezi. Kwa hiyo upo utajiri wa afya. Lakini mbali na utajiri wa afya, upo utajiri wa elimu. Upo utajiri wa elimu. Unaweza ukawa wewe ni mtu mwenye elimu kubwa, elimu za aina mbalimbali, elimu za kisheria, elimu za kisekula, elimu za dini, elimu za mambo mbalimbali, ikawa kila nyanja wewe ambayo unaingia au unaizungumzia una elimu ya kutosha. Lakini pia upo utajiri wa vitu jamani. Hii ni tofauti na utajiri wa mali. Unaweza ukamiliki mali lakini ukawa hauna vitu. Na kuna mwingine yeye ana utajiri wa vitu. Unaambiwa pale huyu bwana ana nyumba 10, pale ana mashamba 6, pale ana miradi hii, pale ana hichi, ana kile. Yaani yeye ni mtu mwenye vitu vingi lakini hela hana nyingi. Ila yeye utajiri wake umewekwa kwenye nini? Kwenye vitu. Kwa unapozungumzia utajiri ni nyanja pana. Sasa wewe utatamani uwe tajiri wa aina gani? Kwa suratu Yasini inaweza ikakupatia jambo hili, ila kwa utaratibu unaotakiwa kufuatwa. Na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika kumi la pili. Kwa wale waliotangulia kufunga kwa kutumia mwezi wa kimataifa au kwa kufuata mwezi wa kimataifa, leo ni tarehe 20. Yaani klipu hii imetoka tarehe 20, najua itaendelea kuishi, lakini klipu hii imepanda tarehe 20 katika mtandao. Lakini kwa wale waliofuata mwezi wa mwandamo, leo ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhani. Zimebaki siku 11 tu kwa wale waliochelewa, na zimebaki siku 10 tu kwa wale waliowahi. Mwezi uishe. Nasema hivi kwa sababu gani? Kuna ile ofa yetu tuliitangaza kwamba itadumu ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, kuweza kupata vitabu kwa bei ya ofa, hususan vitabu vya elimu ya tiba, hususan hizi elimu zote zinazofundishwa kupitia chaneli hii ya Tiba Facts Online TV huko YouTube na kwenye ukurasa ule wa Facebook wa Tiba Facts. Hizi elimu za kitiba, kuanzia elimu ya mitishamba, elimu ya Qur'ani na dua, majina matukufu 28 ya Barati, elimu ya Abjadi na zingine elimu nyingi ambazo labda haujazifahamu, zina vitabu vyake ambavyo ukivihitaji basi unaweza ukavipata. Lakini vitabu hivyo huwa vina gharama, na gharama ya kuvimiliki vyote huwa ni 185,000. Lakini tukasema Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na sisi ili tupate baraka mwezi huu, tukasema tutatoa ofa. Ofa hiyo ni kujipatia vitabu vyote vya elimu ya tiba, vitabu vyenye orodha yake inafikia idadi ya vitabu 12 ambavyo unavipata kwa shilingi 45,000 tu badala ya 185,000. Sasa unalipia 45,000 kisha unavipata vitabu hivyo. Na tukasema vitabu hivyo vitatumwa au utatumia kwa njia ya mtandao, yaani njia ya soft copy. Hii ni njia ambayo ni rahisi na salama na ya haraka kukupatia hichi kitabu kwa muda mfupi sana. Yaani baada ya kufanya malipo ni kama dakika 30 tu au chini ya dakika 30 unakuwa umeshakipata kitabu chako ukiwa nchi yoyote. Tukatoa utaratibu, kama mtu atahitaji azingatie utaratibu huu, na yule atakayehitaji kwa hizi siku 10 zilizobaki sasa, kutoka sasa, ina maana kuna siku 10 zimebaki tu hapo mbele. Kwa yule atakayehitaji azingatie utaratibu huu. Cha kwanza, unatakiwa ufanye malipo ya shilingi 45,000 kwenda namba mojawapo katika hizo tatu unazoziona hapo kwenye skrini yako. Namba zote hizo zinatumia jina moja tu la Bashir Hussein Lugamba. Ukizitumia hela namba hizo zinatoa jina hilo hilo moja zote tatu. Kuna namba ya Airtel, kuna namba ya Vodacom na ya namba ya Tigo au Yas. Sasa ukishafanya malipo yako, kuna ule muamala unarudi kwako, imethibitishwa kiasi kadhaa kimetumwa kwa Bashiri Hussein Lugamba. Hicho kipande cha huo muamala utakipiga picha au uta screenshot kwa wale wanaotumia simu kubwa, alafu utanitumia kwenda WhatsApp, kwenda namba mojawapo katika hizo tatu, na namba zote zipo WhatsApp. Ukishatuma ule muamala wako, ina maana umethibitisha malipo kwamba wewe ndio uliyelipia pesa hiyo. Kwa sababu gani? Kuna wakati unaweza kufanya malipo wewe na mwingine akafanya malipo muda huo huo, alafu mwisho wa siku unapiga simu sema shehe, nimelipia. Sasa umelipia wewe ni nani? Shilingi ngapi? Kwa ili uthibitishe wewe ndio uliyefanya malipo hayo na mimi niwe na uhakika wa malipo yako, ni kuki screenshot kile kipande cha imethibitishwa kiasi kadhaa kimetumwa kwa Bashir Hussein Lugamba, au kukipiga picha kwa kupitia simu nyingine, alafu ukanitumia ile picha yake kwa WhatsApp, alafu unaandika chini ofa ya Ramadhani. Kwa hiyo mimi nikiangalia lile jina nitakuja kwenye muamala ulioingia muda huo au muda mfupi uliopita kuangalia, je, hili jina lililotajwa hapa ndio liko huku? Nikishathibitisha malipo yako, basi jukumu langu ni kukutumia vitabu hivyo kwa njia ya WhatsApp au email. Kwa hiyo utachagua kama unataka kutumiwa kwa email, utaniwekea email yako hapo. Kama ni kwa njia ya WhatsApp, basi hakuna haja ya kuweka email. Utakapothibitisha tu malipo yako na kuandika ofa ya Ramadhani, basi muda mfupi utatumiwa vitabu hivyo. Vipo 12 jamani. Hii ni kwa wale subscriber wapya, lakini pia wale wenye ndoto ya kumiliki vitabu vya elimu ya tiba. Jamani, hivi vitabu vina solution ya mambo mengi ambayo wewe unayajua na usiyoyajua. Kuna matatizo mengi sana yameelezwa solution zake. Kuna magonjwa mengi sana na changamoto nyingi sana zimeelezwa solution zake ambazo huenda wewe ukawa huzijui, lakini kupitia vitabu hivi utajifunza vitu vingi. Huenda kuna masomo uliwahi kuyasikia hapa ukajua au haukujua yanapatikana wapi, ila ndani ya vitabu hivyo utavikuta vitu vyote humo. Kwa hiyo zimebaki siku 10 tu. Watu walisema mwezi mzima shehe umetoa ofa, mbona mwezi ni mrefu sana, siku ni nyingi, punguza. Nikasema hapana, tunataka mpaka wale ambao wanajikusanya kwa kuweka kidogo kidogo pesa, ila kama na ndoto ya kumiliki vitabu basi na yeye avipate. Ndio maana tukasema mwezi huu tutauacha wote, kila mmoja anufaike kwa nafasi yake. Kwa kila mmoja amekuwa akitumia fursa yake kufanya malipo. Kuna mwingine analipa asubuhi, mwingine jioni, mwingine mchana, mwingine usiku, kulingana tu na nafasi yake. Kuna wengine waliwahi siku za mwanzoni, wengine wakaja katikati, wengine bado wanajivutavuta hivyo hivyo. Ila sasa hizi siku 10 zilizobaki zikiisha, hii ofa hutokuja kuisikia tena. Huenda itakayokuja ikawa na gharama kubwa au kusiwe na ofa kabisa, kwa sababu zisizoelezeka kwa hapa kwa sasa. Kwa hiyo wale wenye nafasi ya kunufaika wanufaike, na wale ambao hawana nafasi tuendelee kusubiri.
Sasa hii ilikuwa ni taarifa ya ofa kwa hizi siku zilizobaki, hizi siku 10 kwa 11 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ile siku ya Idi ile wanaoswali watu Idi ndio itakuwa siku ya mwisho kabisa ya ofa hii, na baada ya hapo ofa hii itaondoka na kila kitabu kitarudi kwenye thamani yake halisi. Sasa tuachane na habari za ofa, turudi kwenye somo. Unawezaje kupata utajiri katika usomaji wa Qur'ani, hususan Suratu Yasini? Suratu Yasini ni sura gani? Suratu Yasini ni moja katika sura zenye zinapatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani na ni sura ya 36. Sura hii ya 36 ndio moyo wa Qur'ani. Moja ya faida za sura hii, ukisoma hii Suratu Yasini mara moja kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, yani huhitaji chochote isipokuwa kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Naposema unaposoma kwa ajili ya Mungu ni ile unasoma ila hutii haja yako yoyote. Yani hausomi kwa ajili fulani, unasoma tu alafu unamwachia Mungu kwamba akuandikie thawabu. Basi Mwenyezi Mungu anakuandikia umeisoma hiyo Qur'ani nzima mara 10. Kusoma tu mara moja hii sura, na ndio moyo wa Qur'ani. Lakini sura hii ikisomwa karibu na mama mjamzito anaye hangaika kujifungua kwa nia ya kuhitaji Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Sasa hapo unatia nia kwamba Mungu, mimi kisomo hichi ninachokisoma ni kwa ajili umfanyie wepesi huyu mama ajifungue kwa wepesi, basi mama huyo atajifungua kwa urahisi. Zipo hadithi sahihi kabisa zimezungumza. Lakini pia ikasomwa sura hii karibu na mtu anayekata roho, anahangaika, anatapatapa mara hivi mara hivi, ikasomwa kwa nia ya kumwambia Mwenyezi Mungu, mrahisishie huyu bwana anayekata roho hapa akate roho kwa wepesi na umuondoshee ule uchungu wa sakaratul mauti, basi mtu huyo atakufa kifo cha wepesi kidogo. Kwa zipo faida nyingi sana, lakini sasa hapa tunasoma kwa ajili ya kutafuta utajiri. Kwa hii kisomo hichi ni kwa nia ya kumtaka Mungu akupe utajiri. Kwa hiyo nia yetu ni hiyo. Sasa nimeshatoa ufafanuzi, utajiri upo wa mali, wa vitu, wa afya, wa elimu na kadhalika. Utachagua wewe unataka utajiri wa aina gani. Sasa iwapo kama mtu anahitaji apate utajiri wa halali kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi asome Suratu Yasini kwa utaratibu ufuatao. Cha kwanza utakiwa ujue kuisoma hii sura. Hilo ndo la kwanza. Kama haujui, ina maana hichi kipengele utafeli. Labda mtafute mtu mwingine akusomee kwa nia, hata kama kuna masuala ya kumlipa mlipe tu, lakini akusomee kwa nia hiyo. Kwa hiyo atasoma Suratu Yasini mara moja tu, inasoma Suratu Yasini mara moja yote, lakini kwa utaratibu ufuatao. Kila unapofika aya inayoishia na neno mubini, hapo atasoma Suratu Waqiah. Suratu Waqiah ni sura gani? Suratu Waqiah ni sura ya 20 na Suratu Waqiah ni sura ya 56 katika Qur'ani. Hii Suratu Yasini ni sura 36. Suratu Waqiah ni sura ya 56. Suratu Yasini ni ile inasoma au inaanza kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala sirati mustaqim tanzilal azizi rahim, mpaka mwisho. Na hii Suratu Waqiah ni ile sura ya 56 inayosema idha waqa'atil waqia laisa liwaqihati kadhiba, mpaka mwisho. Kwa hiyo hizi sura inatakiwa mtu azijue, na kama hauzijui mtafute mwalimu akuelekeze, akufundisha, kupitishie, ili ukipajua kupasoma hapa na ukaijua siri hii unaweza ukajifungulia mambo mengi. Na hususan ukiangalia mwezi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndio mwezi Qur'ani imeshuka. Kwa hiyo unaposoma Qur'ani kuna fadhila nyingi sana unazipata. Kwa hiyo unapofika aya inayoishia na neno mubini, zipo aya 7 katika Suratu Yasini zinaishia na neno mubini. Kwa hiyo ukifika hapo unasoma Suratu Waqiah kwa idadi ya mara 21. Ukimaliza kusoma Suratu Waqiah kwa idadi ya mara 21, unaenda tena unaendelea aya inayofuata, unaenda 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 mpaka aya inayoishia tena na neno mubini. Ukifika hapo unasimamisha kisomo cha Suratu Yasini, unaanza kusoma Suratu Waqiah kwa idadi ya mara 21. Na inatakiwa uwe na vidhibiti idadi, yani hizi idadi za kusoma Suratu Waqiah mara 21 usizidishe hiyo wala usipunguze. Kwa hiyo lazima uandae punje labda za nafaka au vihesabio au tasbihi kama unayo, unaandaa zile punje zako 21 ndio unakuwa unasoma. Ukisoma Waqiah moja unahesabu 1, 2, 3 hivyo hivyo. Sasa aya zinazoishia na neno mubini katika sura Yasini zipo 7. Aya ya kwanza kama haujui, aya ya kwanza inayoishia na neno mubini ni aya nambari 12 katika sura Yasini. Baada ya hapo aya inayofuata ambayo inaishia na neno mubini aya ya 17, nayo pia inaishia na neno mubini. Alafu aya nyingine inayoishia na neno mubini ambayo ni aya 3 ni aya ya 24 katika sura Yasini, na yenyewe inaishia na neno mubini. Aya ya 4 inayoishia na neno mubini ni aya ya 47. Lakini pia aya nyingine ambayo ni aya ya 5 inayoishia na neno mubini ni aya ya 60 katika sura hiyo hiyo ya sura Yasini. Ukitoka hapo aya ya 6 inayoishia na neno mubini ni aya ya 69. Na aya ya mwisho ambayo ni aya ya 7 inayoishia na neno mubini, sio ya mwisho kwenye sura, ila ni ya mwisho. Baada ya hapo hakuna neno mubini tena, basi ni aya ya 77. Na baada ya hapo ukishamaliza kuzisoma hizo Waqiah katika kila mubini moja moja, kisha utamalizia kisomo cha aya zilizobaki katika sura Yasini, kwa sababu baada ya hapo aya zinaendelea mpaka aya 83 ndo aya ya mwisho wa sura Yasini. Kwa hiyo utasoma kule mwishoni, ukifikisha hausomi tena sura Waqiah. Baada ya kumaliza unamuomba Mwenyezi Mungu kwa kutia nia yako, na kila pale unapomaliza kusoma sura Waqiah mara 21 katika kila mubini, unaweza ukatia nia pia katika yale maeneo. Na mwisho ukimaliza kabisa unatia tena nia ya Mwenyezi Mungu, mimi nia yangu ya kusoma kisomo hichi cha suratu Yasini na Waqiah, nahitaji unipe utajiri wa afya, niwe na afya, nisiwe na maradhi mbalimbali, niepushe na magonjwa yenye aibu. Unamwambia wewe kama unataka afya, utajiri wa afya. Kama unataka mali, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nahitaji utajiri wa mali, unipe fedha, unipe majumba mazuri mazuri, nimiliki mimi, nimiliki magari ya kutembelea, nimiliki kadha wa kadha wa kadha, makampuni. Utaamua mwenyewe. Sasa usianze kufikiria kwamba sasa mimi kwenye ile kazi yangu ina maana pale sasa inabidi nianze kuongezwa vyeo na mshahara uongezeke. Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua, na wala hauwezi ukampangia Mungu atakupa kwa njia gani. Wewe muombe, njia atakazokubariki sasa atazijua yeye mwenyewe. Yeye Mungu anachotaka ni juhudi yako tu. Ukishafanya juhudi ya amali, basi yeye sasa atakuletea hizo mali unazozitaka kwa njia anazozijua yeye. Kwa hiyo tu mambo yanafunguka mpaka unashangaa. Unaweza ukabaki unawadisia watu kwamba mimi bwana nilikuwa na kazi fulani, lakini baadaye nilipataga tumishe fulani hivi kwenye kampuni fulani au kwenye jambo fulani, ndio mambo yakafunguka kweli huko. Kumbe ndio Mungu ameamua kukupea huko. Kwa hiyo utajiri wote utakaokuwa unahitaji, kama ni utajiri wa elimu, uwe na maelimu makubwa makubwa ya kifiki, ya kisheria, sijui ya kitiba, utamwambia Mwenyezi Mungu. Yeye Mungu anafungua kila kitu katika utaratibu huu. Sasa utaratibu huu unaweza ukausoma au ukaufanya mara moja tu kwa mwezi mmoja. Yaani kwa mwezi mmoja unaweza kufanya mara moja tu. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya kila mwezi, unachagua siku moja tu unafanya utaratibu huu. Sio lazima kila siku, lakini kwa wewe kama unapupa na mali au umedhikika, kwa sababu ziki zinatofautiana. Kuna mwingine unazungumza hivi, kwenye akaunti yake kuna milioni 20, hazina kazi. Kuna mwingine ana milioni 5, kuna mwingine issue ya maisha magumu haijui. Kwa shida zinatofautiana. Kuna mwingine hata chakula leo hususan kwenye iftari ya leo jioni hana. Sasa huyu hawezi ukamwambia tu kwa mwezi asome mara moja. Yeye anaweza akaamua kuipiga kila siku, maadamu anaweza kufanya hivi, anaweza akaifanya. Kumbuka hizi amali unapozizidisha ndivyo unavyorahisisha mambo yako. Kwa kama mambo yalikuwa magumu, basi yanazidi kuwa mepesi zaidi. Kwa ukiwa na uwezo fanya mara moja kila siku. Ukiwa huwezi fanya mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi.
Hii kwa mwezi ndio imekokotezwa kwa mtu mwenye hana uwezo wa kufanya kila siku, basi afanye, ajitahidi mara moja kwa mwezi. Kumbuka hii amali kwenye kisomo hichi cha Suratu Yasini na Waqiah unaweza ukatumia masaa mpaka 2 hadi 3. Kwa hiyo sio kazi ndogo hii. Sio kazi ndogo, ni kazi ambayo kikweli ina gharama. Kwa wale ambao hamjui kusoma, mtatafuta wanaojua kusoma wamisomee jamani, Wamisomee kwa nia zenu, lakini akifika pale kwenye Mubini akimaliza Waqiah 21 anakutaja wewe, Mwenyezi Mungu mfungulie fulani bini fulani, awe na hichi awe na hichi, anahitaji mali, anahitaji afya, anahitaji elimu, anahitaji vile mtakavyowaelekeza nyinyi ndivyo atakavyomisomea, kwa sababu dua inaweza akasomewa mtu yoyote ila kwa nia yake yeye aliyohitaji. Lakini kuna kuaga kuna gharama. Uwezo ukamkalisha mtu masaa 2 mpaka 3 anakusomea dua wewe tu, alafu usimlipe. Hata yeye mwenyewe hatakuwa na huo moyo wa kukaa muda wote huo. Kwa kama kuna sadaka kidogo mtakubaliana, unampa, anakusomea. Mungu akibariki shekhe, ili jambo utakuja kunihadisia siku za mbele. Na hii ni njia ambayo wanazuoni wengi wanaijua, mashehe wengi wanaijua, wengi wanafundisha na wengine hawafundishi kabisa, japo wanajua, kwa sababu wanajua ukijua utakuwa kama wao. Kwa hiyo kuna baadhi ya hazina zingine wanaamua kukaa nazo ili waendelee kuwa wakubwa kila siku. Kwa hii ni moja kati ya amali ambayo unaweza ukaifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika hizi siku 10 zilizobaki. Ukamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nitakulilia ndani ya siku 10 hizi, nikuombe wewe tu utajiri wa mali, au nikuombe utajiri wa afya. Mimi sina afya, naumwa magonjwa mbalimbali, basi nakuomba kupitia kisomo hichi unipe na mimi afya njema, niwe na afya bora, niondokane na maradhi ya ajabu ajabu. Unamwambia. Au unahitaji elimu, mwambie mimi ni mjinga, Mwenyezi Mungu nipe elimu niondokane na ujinga wangu huu wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, nahitaji elimu mimi, nahitaji hichi. Au kama una shida na vitu, mwambie Mwenyezi Mungu kwamba mimi nahitaji kadha wa kadha wa kadha. Kama unataka gari, mwambie nataka gari. Gari kwa Mwenyezi Mungu si kitu. Kaweza kumpa kafiri au mtu anayemwasi Mwenyezi Mungu, kwa nini asikupe wewe ambaye unamwabudu Mwenyezi Mungu? Jamani, kafiri sio tusi, Kafiri ni mpingaji wa amri za Mwenyezi Mungu, ndio neno kafiri. Yaani yule ambaye hataki kuabudu, hataki kufuata sheria za Mwenyezi Mungu, huyo ndo anaitwa kafiri kwa lugha ya Kiarabu, lakini kwa Kiswahili ni mpingaji wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa watu ambao hawamwabudu wala hawajali kuhusu maamrisho yake, anashindaje kukupa wewe unayejali na kutekeleza? Kwa hiyo ni swala tu la wewe kumuomba, ila unatumia njia gani kuweza kumuomba? Sasa ndo njia hizi tunafundishana. Elimu hii imeandikwa katika kitabu changu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu namba 1, kama unacho hicho kasome ukurasa wa 40. Na hii ndo somo la mwisho kabisa katika kitabu hicho, lakini yapo masomo mengi tu yametangulia hapo. Ya faida ya sura hiyo Yasini na mambo mengine mengi. Kuna masuala ya kufungua vifungo mengi tu yamefundishwa humo. Kwa hiyo unaweza kuwa na hichi kitabu lakini hujawahi kusoma hichi kipengele. Mimi nakukumbusha, unaweza ukatumia njia hii na ukapata kile unachokihitaji. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Tukutane siku sana wakati mwingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.